Banana mahabusu.
Banana mahabusu. Lete hiyo picha. Ana kesi gani?
Yaani kesi haijajulikana, wanasema kwamba kwenye radi wanasema na kesi ya uhaini. Alafu kwenye faili wanasema amechoma ofisi.
Ni hawa waliokamatwa?
Yeye amekamatwa juzi tarehe 20.
Yeye amekamatwa juzi tarehe 20. Usilie. Sawa.
Sawa.
Leo lini?
Leo Jumapili.
Leo Jumapili tarehe ngapi?
Tarehe 23.
23.
Ndio.
Mwanao tarehe 27 anatoka. Simenelewa.
Asante.
Hizi kesi nazijua. Kwa hiyo usiumize kichwa.
Ndio. Ndio.
Naongea na bia bwana, nimemaliza.
Ndio.
Usilie. Kuna mwingine alipelekwa Msimbazi. Wameenda kutoa milioni 1. Niliwaambia msitoe hela kesho naachiliwa. Sio ametoa hela milioni 1. Kina Margaret. Yeye analeta dua. Margaret, dadake Margaret kwa. Njoo hapa. Njoo. Margaret hajaja. Njoo hapa na nilimwambia aje kanisani. Hii mwanangu ni kama familia yangu. Njoo hapa binti yangu. Nilimwambia Margaret. Dogo mmetoa shilingi ngapi?
Milioni 1.
Unajua mimi achana na maombi, kuna kitu lazima nikifuatilie hata kiulimwengu wa kawaida. Unajua kuna mambo mengine kila mtu anataka pesa. Kwa sasa hivi wazazi wengi wanapambana, wengi wamekopa mitaji wakomboe watoto zao kwa ajili ya fedha. Sema amina. Lakini kuna wakati mwacheni Mungu afanyaje? Nini? Wewe kwambia nilichowaambia kina Margaret. Alikwambia?
Margaret hajaniambia, lakini yule ambaye ananifuata mimi alikuwa yani ana jazba sana. Kwa hiyo
Ana jaziba. Kwa hiyo mkaenda kutoka kwa jaziba.
ndio na wasiwasi.
Kwa sababu nikamwambia Margaret, vipi baba? Margaret anapiga hata simu hata saa 8 usiku. Baba, nimwambia nini? Nimwambia wanangu usijali. Siku fulani atatoka. Tunapambana kwa ajili kuchanga tupate hela milioni 1 tukatoa. Alipewa kesi nzito. Tumuombe Mungu ili linaisha. Sema amina. Linaisha ili wala msiwe na wasiwasi. Kwa hiyo kesi unaosema huyu mdogo wake naye alikuwa na hiyo kesi. Mungu akasimama. Uwe na amani, Mungu atasimama. Barikiwe binti yangu, nenda kakae. Baba akasema, baba nini? Ah, huyu bado nzuri yule alikuwepo hapa. Anaitwa Yasinta. Yasinta, njoo binti yangu shike fimbo kaolewe. Njoo, kimbia. Yaani natoka hivi na ninasikia sauti ya hatakiwa aolewe huyo. Shika, omba chochote hapa.
Napasua kila kifungo kilichokushikilia katika jina la Yesu Kristo. Napasua bahari ya giza iliyokuatamia na iharibu na kuiangamiza na kufungulia dunia mpya ya maisha yako kuanzia sasa, na ukapokee mtu aliye sahihi na mwenye hofu ya Mungu, mwenye tumaini la Bwana. Pokea hiyo neema ikamee kwako daima. Amen. Nenda binti yangu.
Kwa hiyo yeye ndo alimkamata juzi.
Wamemkamata juzi tarehe 20 majira saa 11.
Alikuja kumchukua nyumbani.
Kazini kwake.
Kazini kwake.
Ndio.
Anafanya kazi gani?
Ana duka la vifaa vya umeme na simu, halafu ana ofisi ya nani kurusha nyimbo na nani.
Ah, okay.
Kwa hiyo walimkuta pale.
Library.
Kwa hiyo walimkuta pale nyumbani, ndio wakamchukua pale, wakabeba na vifaa vyake vya library pale kwa pale.
Sasa vifaa vya library vina kazi gani? Mimi kusema na mimi nicheke. Jamani, wahaini wa siku hizi wamevaa madela. Mwaini kavaa dela. Mwaini kavaa nini? Dela. Mungu amesikia kilio chako, sio mtoto wako tu.
Wengi tarehe 27 wanaachiliwa.
Ndio.
Shika. Usilie. Machozi yakitoka yatoke machozi ya furaha, sio machozi ya maumivu.